Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tunaendeleza tena maudhui zetu ndugu zangu wapendwa watazamaji, kama ilivyo kawaida, na hapa ninakuleteeni atasbihatu rizki wal mal, nakuleteeni tasbihi ya kuvuta riziki na mali kadhalika na kila kheri unayojua wewe. Je, unaijua hiyo tasbiha? Unaijua hiyo tasbihi ndugu yangu mpendwa mtazamaji? Ni ipi hiyo tasbihi? Kama utadumu nayo ukawa unaisema hii kwa namna nitakavyokuelekeza, basi wallahi utaona riziki zako zinabadilika siku hadi siku. Tasbihi yenyewe ni hii hapa ndugu yangu katika iman, utasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tasbihi hii utakuwa unaisoma kila siku asubuhi mara 313 kabla hujatoka kwenda katika mishughuliko yako, utaisoma tasbihi 313. Wa hadhihi hiya tasbihatu rizqi wal mal wal khairi kulla. Na tasbihi ndugu yangu ni tasbihi ya kuleta riziki, tasbihi ya mali, tasbihi ya kila kheri unaijua wewe. Basi ukidumu nayo hii, wewe mwenyewe utajionea ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Tusisahau kushare na wengine nao wapate faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutakuwa tumetoa sadaka na tutakuwa tutapata malipo kwa Allah jalla jalalu, innahu jawadun karim. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.